Okay, mtazamaji, moja kati ya shule ambazo zimefika hapa ni Brookside Nursery and Primary School, na hapa nipo na mkuu wa shule kutokea shuleni hapo. Kaka yangu, kwanza habari yako?
Habari yangu ni njema, nashukuru kuwepo hapa.
Okay, unajisikiaje kufika katika maonyesho katika siku hii ya leo?
Najisikia vyema sana. Ni jambo zuri na nahisi kwa sababu ni edition ya kwanza, zinazoendelea itakuwa nzuri zaidi ya hivi.
Okay. Kwanza kabisa naomba ujitambulishe kwa ufupi sana.
Mimi naitwa Juma Mwapea, ni mkuu wa shule ya Brookside Academy inayopatikana Kimara Suka. Ni shule ya kutwa ambayo kutoka barabarani mpaka shuleni ni kama mita 100 tu. Tuna darasa la awali mpaka la saba. Pia tuna, ukiachana na kutoa elimu tu ya kawaida, pia tuna extra activities kama tuna taekwondo, tuna masomo ya Kichina. Aha. Watoto wetu pia tumejengea swimming pool za kujifunza kuogelea wale wadogo. Kwenye masuala ya kitaaluma tunafanya vizuri sana. Mtihani wa darasa la saba moko wilaya mwaka jana, mwaka huu wote tumeingia top 10 Ubungo, tukiwa na wastani wa 260 kuendelea. Kuhusu ada zetu ni ada imilivu na zinalipwa kwa awamu nne ambazo kwa Mtanzania kawaida anaweza kumudu. Tuna usafiri unapatikana Dar es Salaam nzima. Nahisi hivyo ndio tulivyo navyo.
Okay, by the way pia ni kitu kizuri. Brookside Nursery na Primary School mmefika katika maonyesho ambayo yanafanyika hapa katika siku hii ya leo. Kitu gani ambacho mmekuja kukionyesha kwa wananchi wa Tanzania?
Tumekuja kuonesha tunavyovifanya na pia kuonesha ukubwa wetu kitaaluma. Nahisi ukiingia kwenye mtandao ukaangalia matokeo tunayofanya ya NECTA miaka yote hii tunafanya vizuri sana. Ukifuatilia miaka hii mitatu mfululizo, matokeo yetu yanakuwa yakijiendelea kupanda kila siku baada ya siku, na pia watoto wetu wanazidi kuongezeka. Kwa mfano, watahiniwa mwaka jana darasa la saba walikuwa 107. Mwaka huu unaongelea watoto 134 ambao wote tumefanya moko mkoa, wote wamefaulu. Sawa, kwa wastani wa A shule. Sawa sawa. So tumekuja kuonyesha Tanzania nini tunachokifanya Brookside na cho tofauti tunacho ku compare na shule zingine. Watoto wetu wa awali sio kuna siku za wanakula tambi. Sawa eh? Tunawapa keki, chocolate, sawa eh? Spaghetti. Sawa sawa. Ukija darasa letu la watoto wadogo kiuhalisia linavutia.
Okay, the way ambavyo unaelezea inaonekana shule yenu inafanya vizuri sana kwenye issue za kitaaluma. Pengine unaweza ukaeleza watazamaji ambao kwa sasa wanakutazama vitu gani ambavyo huwa mnavifanya hadi inasababisha taaluma yenu inakuwa ipo vizuri namna hiyo,
Alright. Kwanza kabisa tuna recruit walimu wazuri wenye uweledi. Sawa sawa. Na pia tunakuwaga na extra activities ambazo zinafanya watoto wetu wanapata urahisi wa kuelewa. Sawa sawa. Tunakuwa na masomo pia ya ziada kwa ajili ya watoto wa madarasa haya ya mitihani ambayo yanawasaidia pia kufikia malengo yao. Yep.
na vitu gani vingine ama rekodi gani ambayo mlishawahi kuifanya kubwa sana ambayo mnajivunia nayo sana tena sana katika shule yenu ya Brookside Nursery na Primary School?
Matokeo ya mwaka jana yalikuwa matokeo mazuri sana sana. Tulipata wastani wa A, na ukiangalia kwenye brochure zetu pale utaona hakuna mtoto aliyepata chini ya B. Sawa, watoto wote walipata A 107. Yes.
Okay, naomba uzungumze kitu chochote kile kwa mtazamaji ambaye kwa sasa anakutazama, Hajawahi kusikia kabisa kuhusiana na shule ya Brookside Nursery na Primary School. Yaani yeye hajawahi kuisikia na haifahamu kabisa kuhusiana na hiyo shule. Naomba uzungumzie hicho kitu.
Kwa mtazamaji ningemuomba kwanza akaribie Brookside. Namuomba sana akaribie Brookside. Tunatoa elimu bora kwa ada imilivu kwa Mtanzania wa kawaida. Inapatikana Kimara Suka, umbali wa barabara na shule ni mita 100 tu. Ni shule ya kutwa, ina walimu wazoefu, walimu wengi, na tuna usafiri unaopatikana kila mahala. Tunamkaribisha sana, karibu sana Brookside.
Okay, kitu kizuri. Lakini pia umeelezea vizuri sana. Sasa naomba uzungumzie kuhusiana namna ambavyo mnapatikana au kama mtu ambaye amejitokeza na anahitaji kufanya mawasiliano na nyie. Mtazamaji ametazama na ameelewa namna ambavyo shule yenu mnafundisha na rekodi ambazo mmeziweka. Sasa anahitaji kufanya mawasiliano na nyie, inakuwaje?
Tuna social medias, Brookside Academy, Facebook, Instagram, na pia tunapatikana kwa namba 0764 555 222 na 0742 100 507. Narudia tena 0764 555 222 na 0742 100 na 507.
Okay, bosi nikupongeze sana for good time. Okay.